Leo ni siku ya tatu ambapo tunahitimisha nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kupitia serikali za mitaa na tawala za mikoa. Huwa kuna umoja, na mwaka jana mwezi Oktoba Tanzania tulipokea kijiti cha uwenyekiti wa umoja ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa wizara ambazo zinashughulika na tawala za mikoa serikali, na serikali za mitaa. Kwa mimi ndiye mwenyekiti wa mawaziri wanaoshughulika na masuala ya tawala za mikoa na serikali za mitaa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa kipindi ambacho Tanzania tumekuwa wenyekiti au mwenyekiti wa umoja huo ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, tunajivunia kwamba tumeweza kusukuma na kufikia hatua ya muhimu sana siku ya leo ambapo forum ya East African Local Government Association imeingia hatua ya kusaini makubaliano na Secretariat ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ili tuweze kuboresha ushirikiano wa wizara kwa niaba ya serikali zetu za Jumuiya ya Afrika Mashariki kwenye masuala yanayohusu tawala za mikoa na serikali za mitaa. Hili ni jambo muhimu na ni hatua kubwa, na ninafurahi chini ya uongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, tukiwa wenyekiti wa umoja huu tumeweza kufikia hii hatua ambayo kwa kipindi cha miaka 10 ilikuwa haijafikiwa, hatua ya umoja huu kuwa na makubaliano rasmi na Secretariat ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo nikiwa Arusha hapa nimesaini maazimio ya siku tatu ya mkutano huu ambao nimeuhitimisha, lakini pia nimeshuhudia utiaji wa saini kati ya mwenyekiti wa umoja wa association hii ya wadau wanaoshughulika na masuala ya serikali za mitaa wakisaini na Secretariat ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kama mnavyofahamu, hata hapa nchini kwa mwongozo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, serikali inafanya jitihada kubwa ya kupeleka huduma kwa wananchi vijijini na kwenye mitaa kupitia TAMISEMI. Mmeona tukianzisha huduma kwa wateja ndani ya ofisi ya Rais TAMISEMI kwa maana ya call center ili kupunguza adha ya wananchi wanapokuwa vijijini au kwenye mitaa kwenda kwenye wizara. Lakini jitihada hizi na kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu, tunataka huduma kwa wateja ziende ngazi ya mkoa kwenye secretariat, ili mwananchi kuna changamoto anaweza akawa nazo akapiga simu na akasaidiwa akiwa yuko nyumbani badala ya kupoteza muda na fedha kwenda mkoani au kwenda wizarani. Kwa jambo hili kwa kutumia teknolojia ya TEHAMA tumeanza na hiyo huduma kwa wateja ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini tunaandaa fedha kwa ajili ya kuwezesha sekretariati za mikoa ziweze kuwa na hii kituo cha huduma kwa wateja. Kwa hiyo kama mnavyoona dunia inavyoenda, nchi zinaungana kuangalia ni namna gani wanaweza wakaboresha huduma kwenda vijijini na kwenye mtaa, mjini na vijijini. Lakini sisi Tanzania tumekuwa mstari wa mbele katika kuwa wabunifu na kufanya kipaumbele kikubwa katika kuhakikisha kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI tunapeleka huduma kwa wananchi, tunatatua kero kwa wakati. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwamba Tanzania kama mwenyekiti na mambo haya makubwa ambayo nimeeleza tumeweza kuwaongoza wenzetu na kushirikiana nao kuweza kufikia makubaliano hayo.